Mashiba, ni meneja wa kanda ya Nyanda za Juu Kusini wa Kituo cha Uwekezaji Tanzania. Kituo cha Uwekezaji Tanzania ni taasisi ya umma iliyoanzishwa mwaka 97 ikiwa na majukumu ya kukuza, kuhudumia na kusimamia uwekezaji hapa nchini. Kwa mwaka huu tuko hapa katika viwanja vya Nane Nane vya John Mwakangale hapa Mbeya, tukiwa na dhumuni la kutoa elimu kwa umma, lakini vile vile kutoa taarifa mbalimbali kuhusiana na fursa za uwekezaji zilizopo katika eneo letu. Ni dhahiri watu wengi huwa hawafahamu shughuli kamili za kituo cha uwekezaji, na wanaofahamu baadhi huwa wanadhani kituo cha uwekezaji ni kwa ajili ya kuhudumia wawekezaji kutoka nje. Nataka nitumie nafasi hii kuwafahamisha kwamba kituo cha uwekezaji kipo kwa ajili ya wawekezaji wote kabisa, wawekezaji wa ndani na wa nje wanaweza wakaja kwenye kituo chetu na wakapata huduma sawa sawa kwa ajili ya kuweza kukuza au kuanzisha miradi yao ya uwekezaji. Kwa mwaka huu tuko hapa Nane Nane tukiwa tunashiriki na wadau wa uwekezaji wote, taasisi mbalimbali, tukiwa na lengo tu la kutoa elimu kuhusiana na shughuli zetu mbalimbali tunazozifanya kila siku, lakini vile vile kuhusiana na msukumo tulionao katika kipindi hiki katika kuhamasisha uwekezaji kwenye maeneo ya usindikaji wa mazao yanayotokana na kilimo. Tunatafuta uwekezaji, tunahamasisha na kusaidia kuhakikisha miradi yote inayotakiwa kuanzishwa katika eneo hilo inaanzishwa na inaweza kufanikiwa kwa haraka zaidi. Nawakaribisha wote mnaotembelea katika eneo hili, karibuni katika banda la kituo cha uwekezaji muweze kujifunza masuala mazima ya uwekezaji.
Mwitikio ukoje kwa wawekezaji wa ndani?
Mwitikio kwa uwekezaji wa ndani ni mkubwa, kwa maana kwa kipindi hiki, kwa mfano katika kipindi ambacho kumekuwepo na tatizo la usafiri kutoka nje kuwa umezuiliwa, kwa hiyo tumekuwa tukihudumia zaidi wawekezaji kutoka ndani. Kwa hiyo tunaweza tukasema mwitikio ni mkubwa sana. Wawekezaji wa ndani.